Je, umeshagundua kile ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Paula na mrembo Fayma? Najua ni ngumu sana kuelewa kama sio mfuatiliaji ama mdadisi wa mambo, lakini kwa wale wataalam wadadisi wakijaribu kutazama wanaelewa kabisa kwamba hapa kuna namna, yaani vyote vinavyofanywa hivi kuna namna. Lakini wataalam wa mambo pia wanakuambia hapo ni mtu mmoja tu, mtu fudenge ndio mgomvi kwa mwenzie, na wala sio wote ambao wapo kwenye ila tu ni mmoja tu ndiye ambaye anamtafuta tafuta mwenzie. Unafahamu tena ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu, hata kama ulimkuta peke yake, lakini kikubwa tu kuna mtu ambaye alizaa naye, ama stori za huyo mtu bado zipo, ama kuna watu ambao bado wanamtaka yule na kutomuelewa mwingine, lazima kutakuwa na vita hapo. Hata Paula alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny kulikuwa na vita nyingi sana. Kuna wengine walikuwa hawamuelewi Paula, kuna wengine walikuwa wanasema tunamtaka Fayma, Paula tumuelewe. Ni wazi kabisa ni vitu ambavyo anavisema, na yeye mwenyewe kama ni mlengwa lazima tu ujisikie vibaya kwa kweli. Yaani kwamba wewe upo na mtu alafu watu wenzako wanakuambia kwamba hatukutaki wewe, tunamtaka mtu fulani. Of course kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Fayma, lakini kwa sasa hivi tumeona Fayma amerudisha furaha yake, yuko na baby daddy wake na si kificho kabisa, kwa sababu juzi kati tu hapo uliweza kutokea msiba na tukaona wamesafiri pamoja. Kama si watu ambao wako pamoja, je, wangeweza kusafiri pamoja? Ukizingatia Fayma ni mtu ambaye sasa hivi hali yake ni leo ni wa leo wa kesho. Yaani ni mtu ambaye muda wowote anaweza akajifungua kutokana na ujauzito wake, na bila shaka ni ujauzito wa Rayvanny. Sasa mtu kama amekubali hadi kubeba mimba ya pili na sasa hivi anakaribia kujifungua, je, kuna kitu gani hapo ambacho kinaendelea? Of course kitu ambacho nilitaka kukizungumza wala si hiki. Ila kuna issue fulani ambayo inaendelea na ni ngumu sana kuelewa kama nilivyokuambia awali, ila kama ukijaribu kufuatilia vizuri kwa Fayma unaweza ukaelewa kwamba kuna mashindano. Yaani ni mtu ambaye kuna vitu anavifanya ili mradi tu kwenda sambamba na Paula. Yaani kwenda sambamba ama kushindana na Paula. Nakumbuka kipindi cha mwanzoni kabla Paula hajaanza biashara yake, Fayma naye of course alikuwa na biashara, lakini mara nyingi sana alikuwa tu anapostia postia mtandaoni Mobeto, I mean Fayma Stylish na vitu vingine kama hivyo. Duka kama duka kwamba ni center nini, tulikuwa hatujawahi kuviona vitu hivyo. Lakini mara tu baada ya Paula bana kuonyesha uwezo wa yeye kufungua duka na yuko pale anahudumia watu, duka lake liko active, anaposti kila mara nini, imekuwa ni kitu ambacho kimemuumiza sana Fayma kwa muda mrefu, na akaona kama yani kuna mtu anampiku. Kitu ambacho anakifanya Paula si kipya, unafahamu, na ndio maana kuna wengine walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto anatamani kupita kwenye nyayo za Hamisa Mobetto, kwa sababu hata Hamisa pia alianza huko huko mafotofoto manini, baadaye tukamwona anafungua maduka, baadaye tukamwona anakuwa ni mrembo mkubwa na vitu vingine kama hivyo, lakini alianza kidogo kidogo, na hata Paula pia alianza hivyo hivyo kidogo kidogo, baadaye kapata jina, na sasa hivi tunamuona yuko na brand yake kubwa tu, ama yuko na duka lake kubwa tu ambalo linafanya vizuri hapa town. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana Fayma kwamba yani wewe wajuzi tu, mtoto wa juzi umekuja hapa umenikuta, umeikuta nini hii Fayma Stylish, alafu bado unanipiku. Fayma akaamua kufanya mapinduzi, naye siku hizi safari za Dubai hazikomi, yani anaenda Dubai kuchukua mizigo nini, akirejea unaona kabisa kwamba duka lake sasa hivi analipromote na watu kadha wa kadha, mastaa mbalimbali wanaenda pale. Yani sasa hivi anadili na duka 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 duka, ni tofauti na zamani alikuwa anadili tu na posti za kawaida kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anavaa zile nguo, anaposti anakuambia nguo hii inapatikana kule, lakini duka tukoi kuliona. Lakini sasa hivi jamani, ukipita kwenye Snapchat yake kule utaona vitu ambavyo vinaendelea, yani kama vile ambavyo anafanya Paula na yeye ndivyo anavyofanya. Sasa kama sio kuiga, kama sio ugomvi, ni kitu gani? Watu wanawaka wanamwambia wewe Fayma, kwa nini sasa unaendelea kumchokoza mtoto wa watu? Tumeshakubali kwamba umeweza kurudisha mpira wako, ama umeshamrudisha mume wako, ama umeshamrudisha kijana wako, ama boyfriend wako kwako. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha uendelee kumfuatilia mtoto wa watu, uendelee kumdisdisi mtoto wa watu, bana, ambaye ni nani? Ambaye ni Paula? Yaani kitu gani ambacho kinasababisha wewe uweze kufanya hiko kitu wakati tayari huko bana sasa hivi hayupo, amesha kuacha? Kwa sababu Paula ni kama amemove on mazima. Wengi walifikiria pengine mara baada ya mama yake Paula Mini Kajala kuachana na Harmonize ingekuwa ni rahisi kweli kweli, ama ingekuwa ni kitu ambacho kinawezekana kwake Paula, I mean kwake Paula kurudiana na Rayvanny, kwa sababu inasadikika kwamba sababu kubwa ya Rayvanny kuachana na Paula kwa kipindi kile ni namna ambavyo mama yake alivyorudiana na Harmonize. Kwa vyovyote vile yeye hakutaka kuwa miongoni mwa wana familia hiyo, kwa sababu hata angekuwa na mtoto wake bado yule mtoto baba yake ni nani? Ni Harmonize. Mwisho wa siku mambo yakawa sawa, itakuwaje? Kwa ni kama alimwambia tu mama, nenda kwa amani, maisha ambayo ameyachagua mama yako mimi sito yaweza. Na najua hata wewe pia unaweza ukavunga sasa hivi, lakini baadaye ukakaa upande wa mama yako. Kwa mimi pengine yani sitaki kuonekana mbaya kwamba nini nini, lakini bora tu uende. Kwa hiyo waliachana ikiwa wanapendana, japo hawajawahi kukaa na kutueleza the main reason ya wao kuachana, na mahusiano yao yalikuwa ni makubwa kweli kweli. Yani tayari alishafikia stage ambayo unaona kabisa hawa si watu wa kuachana leo wala kesho, lakini baadaye wakaja wakaachana. Kwa hiyo ile kitu mara baada ya Harmonize kuachana na Kajala, wengi wakajua pengine Rayvanny atarudi, Rayvanny atarudi, watakuwa wanatembelea kwenye page kuona kwamba pengine wataanza kupostiana, pengine vitaanza nini, lakini wapi. Tunamwona Fayma bado ameshikilia ushukani, tunamwona Fayma bado anaendelea kuliendesha gurudumu lake, yani ni kama anazidisha huba, anazidisha upendo, yani hata ule upenyo tu mtu haupati. Unaona kabisa kila sehemu mambo yamebanwa, yani kila sehemu yani mambo yako tight, yani haachii upenyo, na vile ndo mjamzito tena sasa hivi utaeleza kitu gani? Nitashangaa kweli kama Fayma akijifungua afu tukapata taarifa kwamba mtoto sio wa Rayvanny. Yani hiyo itakuwa ni mshangao wa herufi kubwa. Na sijui itakuwaje, lakini tunaamini kwamba hii ni mimba ya Rayvanny na Fayma amekubali kumzalia Rayvanny mtoto mwingine. Sasa hiyo mimba ndio utajiuliza kwamba imepatikana kipindi kipi kipi, sababu kama sasa hivi anakaribia kujifungua, hapo tutahesabu akishajifungua, pengine ni mimba ambayo ilitungwa kipindi ambacho Paula yupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Hapo ndipo utajua ujui kwamba upo kwenye mahusiano lakini mwenzako bado yupo kwenye mahusiano na baby mama wake, na ndio hivyo wakapeana mimba wakati ninyi bado mko humo ndani ya mahusiano. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Hebu naomba ujaribu kumfuatilia Fayma, vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, hilo duka lake ambalo zamani tulikuwa hata hatuonyeshwi, ama pengine wengine walikuwa hata hawajuagi kama Fayma ana duka kubwa la nguo, lakini siku hizi amekuwa akiposti sana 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 hilo duka. Yani ni kama tu vile ambavyo anafanya Paula kwa sasa. Je, hii ni competitions ama wewe unaitafsiri vipi? Na kama ni mashindano, kwa nini Fayma anafanya iko kitu kwa huyu binti wakati binti tayari amesha move on? Sasa hivi huoni hata vijembe, yuko busy na maisha yake, yuko busy na biashara zake, yuko busy na mahusiano yake mengine kabisa mapya. Yani kuhuku ameshatoka kabisa, lakini bado Fayma anamwandama. Je, unafikiria ni haki kweli ama Fayma angemwacha tu? Ama ndio hivyo, malipo ni hapa hapa duniani. Nilikuacha ukaniliza, sasa hivi ni zamu yako. Mambo hayo. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.